Kwani ni wangapi ambao wameugua? Na ukija kuuliza unaambiwa eti una imani? Sasa mama, kwa kweli nimechoka. Wacha niwachie kelele zenu tu.
Salehe, nilipokuwa nikisikia neno yatima sikujua ina maana gani. Mpaka sasa sijapata ufumbuzi. Kwani uyatima ni kuwa na mzazi mmoja au kukosa wote?
Hadija, ni kwa nini neno hili limekukaa moyoni?
Wengi husema, wengi wanasema kuwa mtoto ni mama, lakini mimi sijawahi kumuona mama. Tumeelewa na baba tu, na kama kuwa na mama ni zaidi ya hapa, basi mimi ni sawa na mtu ambaye anaishi peponi.
Hadija, maisha hayabadilishwi na mtu yoyote isipokuwa ni wewe ukiwa umejaliwa hekima ya Mwenyezi Mungu. Na kingine nikwambie, mzazi ni mzazi tu, hatufanye nini, atabaki kuwa mzazi. Vipi hali ya Layuna inaendeleaje? Lakini vipi hali ya Layuna anaendeleaje?
Yeye ni mzima, ila naona muda unaenda. Nawahi, nataka nikaende msikitini saa hizi. Kwa heri.
Kama nilivyokuambia, mimi sasa hivi baba hanipendi tena na sina thamani tena ya kuitwa mtoto. Baba ananichukia baada ya kutoa kizazi. Nimejitahidi kumuonesha kila kitu angalau anisamee, lakini imeshindikana. Angalia sasa nilivyo, sina hata mtoto mmoja. Mimi ndo ningekuwa wa kwanza, ningetakiwa kumletea mjukuu, lakini sina hata wa kusingiziwa. Nitafanya nini? Labda wewe unaweza ukanionyesha Angalau ukanifundisha hata njia ya kumfuata tena.
Pole sana rafiki yangu. Likishatokea limetokea. Kinachohitajika ni uvumilivu na kujenga maisha mapya.
Maisha mapya. Maisha gani mapya ambayo naweza nikaanza? Kitu gani ambacho naweza nikaanza mimi ambacho baba anaweza akanielewa? Kipi? Sina mimi, sina. Siwezi tena mimi. Kitu gani? Niambie, kitu gani ambacho nitaweza kumwambia? Kitu gani ambacho nitaweza kumweleza? Siwezi, siwezi. Ona sasa, ona, ona. Hanipendi tena mimi. Mimi hata nikiomba chochote hanipi, hanipi tena, hanipi. Badala yake ni matusi tu.
Pole rafiki yangu. Mimi siwezi kukusaidia ila Mungu atakusaidia.
Layuna, hujambo?
Ama kweli siku yangu ya leo ni mbaya sana. Na wewe shetani umetokea wapi?
Layuna, sikupaswa kuzungumza maneno haya, lakini tu itabidi nikwambie. Ukweli ni kwamba sisi sote hapa tulipo tumekufa.
Leo ndio umejua kuwa tumekufa. Mimi nilishakufa zamani. Nilikupenda sana. Niliingia kwenye kitanzi chako kisichokuwa na huruma. Niliamini sana mashairi yako ya kirokole, nikizani huko ndiko nako kwenda kuokoka. Kumbe ndiko nako kwenda kujimaliza kabisa. Niliugua ukaniletea maji ya upako, ukidai anaweza kunisaidia. Kumbe ulikuwa una njia zako. Angalia sasa, sina thamani yoyote. Nimekuwa kama njiwa pori ambaye hawezi kukaa sehemu yoyote na binadamu. Ulinishauri nitumie njia zako unazozijua wewe. Nilitumia kondom, nilitumia njiti, ukanishauri niweke hadi kitanzi. Kumbe ulikuwa na mpango wako. Angalia sasa, siwezi tena, siwezi chochote tena kwa sasa.
Layuna, usinilaumu mimi, jilaumu wewe na nafsi yako, kwa sababu nilikuita na wewe ukaitika, nilikubeba na wewe ukataka nikubebe. Hivyo basi mimi sina makosa, jilaumu wewe mwenyewe.
Kwani umeniachaniza rafiki yangu? Kwa nini? Yaani umesahau kwamba hata mimi nilikuwa nakaa na kufikiria wewe kila muda. Mimi na wewe tumefanya mambo mengi kiasi kwamba hakuna jambo ambalo nilifanya wewe ukose kulijua. Halipo. Lakini kwa wakati huu umekuwa mbali na mimi rafiki yangu, kiasi kwamba hutaki hata kuniona, hutaki hata kusikia sauti yangu, hutaki hata kunitazama. Au kwa kuwa nimepata janga hili ndio maana umeamua kuwa mbali na mimi? Hata mimi sikupenda niwe hivi. Sikupenda Othman. Sikupenda. Angalia sasa. Rafiki yangu mimi ninayekupenda sana, umekuwa mbali na mimi. Hutaki kuniona, hutaki kunisikia, hata sauti yangu pia, hata nyumbani hutaki kuja kuniona. Je, siku nitakapokata kauli utakuja kunizika? Utakuja kunizika Othman? Sawa, nina makosa hapa duniani na hata mbinguni pia, lakini kwa nini wewe uanze kunihukumu kwa adhabu za hapa duniani? Kwa nini?
Acha wafu wazike wafu wao. Nikimaanisha wewe ni rafiki yangu, wala siwezi kusahau tulipotoka. Taa ya mkononi zaidi umulikia aliyoishika. Matayo, wewe ni rafiki yangu, siwezi kusahau tulipotoka. Matayo, nipo nawe bega kwa bega rafiki.
Kama ni hivyo, naomba leo jioni tuko tuonane nyumbani.
Nitaangalia. Nikipata muda nitakuja.
Yaani baba, nimetembea hadi kwenye baba kule juu. Simuoni Layuna na ametoka kama amekimbia akiwa ametupa kabisa na ushungi. Yaani akiwa vile amebaha, sielewi mdogo wangu ameenda wapi.
Kwani kuna neno lolote ile mlikuwa mnazungumzia?
Hapana baba, nilikuwa nimekaa tu. Yeye alikuwa busy na mambo yake. Ghafla akaanza kulia. Baada ya hapo akatoka akikimbia. Na mimi nikaona nimfuate, lakini nimemfuata sijamuona popote.
Ya Ilahi ya Latifu ya Rahman ya Rahim. Mwenyezi Mungu, mimi ni mtu nisio na chochote kile, ni mtu nisio na mamlaka aina yoyote, ila kwa rehema yako ya Rabbi. Ila aibu zenu ndizo zinazowafanya hivyo, lakini haina budi, nitafanyaje? Mavi ni ya choo, mkono wa binadamu. Sina budi kuosha mkono huo ili niweze kumtafuta mwanangu.
Ujinga gani unaofanya wewe Matayo? Nakuuliza upumbavu gani unafanya hapa? Nisikilize. Hiki unachotaka kukifanya wewe, kuna maisha mengine. Ni upuuzi gani huu unataka kufanya tena? Hivi ingetokea sijakuona labda ingekuwaje? Hujafikiria kuhusu maisha yako?
Othman, umekuja kutafuta nini hapa? Umefuata nini hapa?
Nilichokifuata hapa ni kukuokoa wewe na ujinga wako unaotaka kufanya. Sio ni sababu ya wewe kuja kufanya upuuzi.
Hapana Othman. Ungeniacha mimi nikafa.
Alafu ukapata faida gani? Nakuuliza, ukifa wewe unapata faida gani?
Hebu nisikize kwanza Othman. Hivi unafikiri mimi nikiishi hapa kuna faida gani? Kuna faida gani ya kuuliza? Tizama. Mimi ni mgonjwa sasa hivi. Mimi ni mgonjwa Othman. Nina virusi vya ukimwi mimi. Nitaishi vipi aliyekuwa niko mgonjwa kiasi? Nitaishi vipi mimi? Haya, watu watanionaje mimi?
Matayo, naomba unisikilize kwa makini. Kuishi na ugonjwa wa ukimwi sio kwamba ndio mwisho wa maisha. Siku zote mwenye kutupa huokota, na asiyetupa hawezi kuokota kamwe. Nisikilize vizuri. Maana yangu ni hivi. Wapo wengi sana wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na hawajakata tamaa kama wewe. Mbona mapema sana? Wewe ni mlokole. Sasa hapa ndio inabidi utumie ulokole wako vizuri, kwa sababu ndio muda wa kutubu kila kitu ulichokifanya. Lakini pia unavyosema kwamba kwenda kupanga foleni, kuhusu hilo naomba nikuondoe shaka. Usijali, tuko pamoja. Kila hatua utakayoipiga nyuma yako nipo. Nitahakikisha unakuwa sawa. Na ikiwezekana kabisa, kama hutakuwa na muda, mimi nitaenda nikupokelee dawa zako nikuletee. Ili mradi tu rafiki yangu rudi katika hali yako. Lakini pia usisahau kumcha Mwenyezi Mungu.
Habari yako binti? Jambo. Samahani, naomba kuuliza. Kuna binti hivi mweupe mweupe mfupi amepita maeneo haya? Rayuna.
Rayuna namfahamu ila sijamuona amepita.
Baba, mimi nimechoka. Rudi nyumbani atakuja mwenyewe. Mimi nimechoka. Yaani bora yako hata wewe umeanza muda mfupi. Mimi toka saa.
Umechoka. Umechoka nini?
Baba, mimi nimechoka. Heli yako hata wewe kote tulikozunguka.
Kimya. Mbavu. Ndio matabu mnayozonipa zote hizi kwa ajili yenu nyinyi.
Baba, mimi nimechoka. Bora hata tukae hapa.
Napata tabu kwa ajili yenu nyinyi. Sikiliza nikwambie.
Ukiwa na mimi ujinga jinga staki. Na staki huo ujinga ujinga huo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mchungaji.
Habari ya uzima?
Salama kidogo.
Maendeleo yako yanaendeleaje?
Kuhusu maendeleo bado hali yangu ni ile ile.
Jipe moyo, kwani neno la Mungu linasema lisilowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu linawezekana. Natamani siku moja uje tuende kanisani tufanye maombi ili upate kuondokewa na matatizo hayo. Kwani ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa natoka kwa Dobi hapo Chapa Ilale. Kwa nilikuwa naelekea pale nyumbani.
Niombe uende nyumbani ufanye maandalizi, uje tufanye maombi, tumuite Mungu naye atatuitikia. Kwani Biblia inasema Mungu ni Mungu wa watu walio hai na si Mungu wa watu walio wafu. Na walio hai ni mimi na wewe Mathayo. Kwa mvumilivu uje tufanye maombi, Mungu atakujibu. Asante.
Lakini afya yangu itakapokuwa sawa huenda nikaja. Lakini sipokuwa sawa usinitegemee kuniona kanisani.